Lakini kabla kuanza mjadala wetu asubuhi ya leo, mtazamaji, ikiwa ni saa 1 na dakika 22 saa za kanda ya Afrika Mashariki, ni furaha iliyoje kwa kuichagua runinga ya KBC Channel asubuhi ya leo ndani ya kipindi Kudzacha. Ijumaa iliyopita mama aliniambia nilimruka. Mama sikukuruka. Leo acha tuanze na mama. Mama, mambo vipi?
Nashukuru alhamdulillah, lakini si mambo Abdalla.
Ala, sio mambo wazari. Ni mama Maliwaza mwenyewe.
Ehe, mwenyewe madhe.
Madhela. Kofiti madha?
Alhamdulillah.
Kuna semaje kule ulikotoka, wote umewacha salama?
Nimewacha salama, mafansi wanawasalimia mpaka wananikera, mpaka naambia basi siku ingine tutafanya rali, lakini yetu ni ya peace, kuambia waangalie KBC Channel 1, waangalie Kudzacha, manake tuko ndani ndani sana ya familia, na ndio wanataka mambo kama hayo, na ndio unaona visa vingi vimepungua kwa sababu ya Kudzacha inawapatia mwelekeo.
Mama, kuna tukio jana niliona kabla kumwamkua Abdalla, kuna wanahabari wamelikuwa wameenda mahali kufanya kazi yao. Sasa mama wa rais, mamake Daktari William Samoei Ruto, kuna mwanahabari mmoja mwanamke, yeye alikuwa amevaa skati ndogo, mama akachukua leso akaenda akamfunika. Mama, sijui una ujumbe gani kwa watoto wa kike ambao tuonyesha mapaja, watuonyesha na nini?
Siku zote tunazungumza hapa tukasema, kwanza wewe ukiwa ni kioo cha jamii kama vile sisi hapa tunataka uwe nadhifu. Yaani wewe ni mtangazaji, unaangalia ni sehemu gani unakwenda. Kina Zainab hawajui nguo za kuvaa nyumbani, hawajui nguo za kuvaa kazi.
Lakini Zainab yuko fiti mama.
Yuko fiti, lakini hujampata mwenyewe anavaa leggings.
Lakini sasa nguo mimi nimevaa mimi inakuhusu nini mama?
Zainabu haihusu, ina kuletea tabasamu yake ya kukuangalia. Mama kama huyo ni mtu mzima, kuona vile kiasi achukue kanga akufunge haikumfurahisha.
Lakini
Manake mwanamke hataki aache umbo lake waziwazi. Umbo lake waziwazi ni ukiwa na mzee wako, lakini huku nje sisi tunataka ladha ya mdomo, ndimi yasema nini?
na kama ndo wamtafuta huyo mume mama, kama ndo yani uko kwenye kutafuta sasa.
Ehe.
Kwani watafuta skati fupi ama watafuta moyo?
Waona sasa pia wewe usiangalie skati, angalia moyo wangu.
Wakutafuta sio nguo ndani, yataka uangalia paroho, lakini pia skati
Lakini wajua mama,
Asante mama, mimi nimekubali.
ngoja nikwambie kitu mama. Unajua mtu akiniona mimi nje vile nilivyo, anaweza jua ndani vile nilivyo.
Naam,
Tuambiane tu kweli. Mtu akimwona Abdallah vile alivyo saizi atajua exactly.
ndiye atamchukua tabia zake.
Umeona saizi yapendeza mashallah, atajua pia ndani yuko hivyo hivyo. Lakini kama nje hakuangaliliki, pia kule ndani hakuna nyota. Oh, aliwaza, asante. Abdallah, mambo vipi?
I say nashukuru.
Uko fiti?
Alhamdulillah.
Mambo namna gani lakini kaka?
Mambo ngarngar. Je, jamani mna
Ai,
wajua
Abdalla, wewe wapenda nguo fupi ama nguo ndefu?
huyu
Sema tu.
ni swali nzuri sana. Mtoto wa kike tukiwa kwa nyumba, wewe vaa mini, wewe vaa sijui zaitwa vipi ile imekukaba sana, penseli sijui na nini, wewe vaa, maanake tuko na wewe.
Sijui penseli.
Lakini almradi mtoto wa kike amepita ile mlango ako nje, jamani, sitafadhal, lazima ajistiri.
Wewe utasikia raha tukitembea na wewe, kila mtu ageuka aende angalia, sema Abdalla mambo ana kitu, Abdalla mambo ana kitu.
Siwezi nikasikia raha.
Waona ule mke wake alivyo na guu.
Kwanza mimi ni mwanamume.
Hasad kwanza hiyo.
Mimi ni mwanamume. Ninajua ukiona kwamba mwanaume kila mara kwa barabara ati anageuka hivi anaangalia nini, hiyo ni tamaa tu, lakini anasema kwamba huyu siwezi nikamuoa.
Hapana.
Lakini yule mwanamke amejistiri, amejichunga, anasema kwamba huyu ni mwenye heshima, huyu ndiye anaweza kwenda naye mahali. Lakini wewe tu ni kuchezewa kama mpira ya kona.
Siku zote unaambia wanaume ni viumbe wa kuangalia. Wakiangalia hivi ndo natamani. Sasa nikijifunika funika kila mahali
Waangalia wa kuleta ndani ya nyumba, si wa kuangalia wa kuangaliwa na Dunia nzima.
Mwanamke Ni kama wanyama wa porini. Mtalii ako Uingereza anakuja Kenya kuangalia wanyama, lakini hajamuona huyo simba, hajamuona huyo simba.
Usitulinganisha na wanyama.
Unaona? Lakini anakuja, utamvutia hata kama umejistiri kiasi gani. Utamtoa mtalii kule Uingereza, Ufaransa nini, hata kuja yeye Kenya kuja kuangalia.
Kweli.
Ushaona simba hapa jijini Nairobi? Wako kule bungani wamefungwa, wamezingirwa na ua tena ya stima.
Tena wachungwa wakalishwa wako ndani.
Lakini watalii wataingia kule kuwaona.
Sasa mimi nijifunike funike tu mtu
Jistiri mtoto wa watu vile huko hivi.
Wajua, mnanikumbusha kitu. Kuna wakati mmoja mhubiri alikuwa kanisani akihubiri. Mama, watu wote wanajua kwamba mbingu iko rangi ya samawati. Sasa yeye alikuwa anahubiri kizungu, amekazana, the sky is blue.
Ni kweli.
Watu wajua sky is blue, the sky is blue. Kumbe kuna mtoto wa kike pale hajavaa vizuri mama, tena yuko mbele mbele, mstari wa mbele.
Sasa pasta yeye ni ahubiri ama yuangalie ambao hawajakaa vizuri na
Wajua sasa,
Unajua macho hayana
hawajavaa vizuri.
ngoja ngoja mama, au akisoma habari sio waangalia autocue.
pasia.
Sasa pasta naye ana autocue yake, na ile autocue pale mbele kuna wale wanawake. Sasa autocue macho yali, the sky is blue.
Wanakaa.
The sky. Jamani Zainab, alafu wasema ati tuje.
Licha na hiyo mambo amesema avalie nyumbani.
Ehe.
Nyumbani akivalia awe ni ule mke bado hajapata watoto, kwa sababu mafunzo tunaanzia hapo. Umeleta ni mjadala pia huu. Watoto wako leo wakiona wanakuwa mama anavaa. Zainab siku ingine aliniambia vinaitwa nini vile wasikia zaitwa boot
Booty shorts zile.
Mabuti.
short,
Hizo mabuti
Oh.
yani ni buti.
buti hizo.
Zainab ni bamba sasa.
Mama, lakini sasa mimi nisijifurahishe kwa sababu na watoto, nisijifurahishe kwa sababu nimeolewa.
Sasa watoto tumswalie, si watoto. Watoto watakuwaje? Mama alivaa, wewe akiwa mkubwa mwambie usivae hivyo. Kwa nini asivae hivyo? Na wewe ndio umemuonesha kutoka mwanzo.
Unamwambia usivalie kwangu, kavalie kwa mumeo.
Sasa atajiuliza tofauti gani ya kwetu na kwa mume.
Mwambie mimi hapa navalia kwa mume wangu.
Ndio Zainab, tukubaliane, ndio unaona vizazi vya sasa wanavaa vituko, na sasa wewe kama mzazi inafikia pale mpaka unashindwa kumcontrol kwa sababu we mwenyewe wavaa hivyo vituko, yeye atafanya nini tena? Isitoshe, hiyo ndio inaleta watoto wa kike wanabakwa sana. Wewe utavaaje hiyo yaitwa buti hiyo,
Mama wewe usianze kwa sababu.
Hizo mabuti buti hizo.
Zainab amesema haya, unavalia mbele ya babako na nidhamu umeona zimepungua. Baba akija mwagi mtoto ambeba ampakata.
Sasa si
Sasa we niambie, ukikuta amembaka utasema baba mbao, umeanza wewe.
hayo ndo.
Kwa hivyo wao wanamaliza. Mimi ningesema kizazi cha sasa tujipimeni. Watu wanasema mwacha mila ni mtumwa, na utumwa ndio huo faida yake kuipata.
Tumwa ndio.
Unapata mtoto ana maendeleo kwa sababu anaanzia nyumbani, lakini wewe ukijistiri, na hata unaweza vaa hizo, lakini ukamfunza akaelewa. Ukiwa nyumbani, mami, unatakana uvae nguo heshima hivi na hivi. Kama unaenda out unavaa kidogo, ukirudi ndani ya nyumba umevivua, una kanga yako, unafanya shughuli yako.
Lakini mama, hizi nguo si tumeiga. Si kitambo watu walikuwa wanatembea tupu tupu.
Tuputupu vipi tena?
Yaani ile miaka ile.
Mtazamaji, Zainab, hebu shikilia hapo hapo Zainab. Zainab, hebu shikilia hapo hapo. Mtazamaji, ni saa 1:30 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Mwelekezi wetu anatuambia kidogo, hebu punguzeni, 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 punguzeni,
Pressure.
Jazba.
alafu mtakaporudi tutasonga mbele.
Tuje kwa mada.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa tu ni ile kupitisha pitisha muda, kupitisha pitisha muda, wenyewe wazungu wakwambia just by the way. Lakini mkoko kwanza ndo naalika maua, tunarudi hivi punde. Kuna kelele hapo umezisikia. Nikisema ni kelele za mama nitakuwa nakosa adabu, lakini kelele za Zainab eh? Sasa mtazamaji, tutakaporudi tutataka kujua, je, ni kweli kelele za mwanamke ni sumu katika ndoa? Kwenye mduara wa Bi Maliwaza. Usicheze mbali, Zainab atakuwa anatuongoza kwenye sehemu hiyo. Mtazamaji, shikilia papo hapo, na nashukuru sana kwa nyote ambao mnaendelea kutizama runinga ya KBC Channel 1 kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Facebook na Instagram @KBC Channel 1. Zaidi ya yote kumbuka hashtag ni Kudzacha na vile vile pia KBCniYetu. Asanteni sana ndugu yangu Francis. Kuna mkawa mmoja kule Mombasa, mimi nikiingia huo mkawa siutaji, wale mabounza wote huwa ni rafiki zangu. Francis, salimia hao jamaa wote na asante kwa kutazama runinga ya Kudzacha. Mwelekezi, tupeleke upande wa pili wa studio.
Naam, shukran sana mtazamaji, ikiwa ni awamu ya lala kwa mkono wa buriani ya ghalabu sio biriani ya kipindi Kudzacha, ni sehemu yetu ya mduara wa Bi Maliwaza, na leo hii sijui itakuwaje, kwa sababu hapa mtazamaji, mada ambayo tunataka kuijadili, je, ni kweli hizi kelele ambazo husababishwa na wanawake ni sumu katika ndoa? Lakini mimi leo nitakuwa ni mpenzi mtazamaji kwako Zainab.
Mtazamaji, ati kelele za wanawake ni sumu. Nacheka maana sielewi, nadhani ni binzari wamekosea, yani inaongeza manukato katika ndoa, si ndio mambo? Mimi imagine mtazamaji, umetoka kazini, wewe ni baba, umetoka kazini, umepigiwa makelele, ama uko kazini umevurugwa vurugwa tu, alafu uje nyumbani mtu amenyamaza tu akuongelesha, amenyamaza tu, anakutizama tu. Nini kitakupita katika akili yako? Utasema huyu ananipangia leo, yaweza kuwa siku yangu ya mwisho hapa ndani. Sasa lazima ukifika pale nyumbani unatikiswa kidogo na mambo, unatupiwa tupiwa kidogo hivi maneno mawili matatu. Na sasa zaidi mimi wanasema kila siku, ukipata mwanahabari sasa wewe ndio umeshinda jackpot. Manake mambo huwa ni mengi ya kusema. Na ukipata mwanamke, huwa ni uoe mwanamke ambaye pia ni mwanahabari, sasa wewe hapo ndio umeweza, atakusemea mengi na mengi na mengi zaidi, si ndio mambo?
Siamini hata siku moja. Wallahi Zainab, naomba nikuambie kitu kimoja hii. Unaona mtoto wa kike wakati ambapo ameolewa ako katika imaya ya mwanamume, huwa amechukua hiyo nyumba ameimiliki. Mwanamke inafaa awe msaidizi wa huyu mwanamume. Sisi wanaume twapitia mengi sana na huwa hatusemi. Tukifika kwa nyumba tutaka tupate mahali ambapo jamani tutakandwa, ikiwezekana tutalishwa, ikiwezekana tutapewa furaha na mahadithi zile za kufarija. Lakini nyinyi wakati tumekuja, unajua wakati mara nyingi wakati unafanya kazi unapata kwamba boss wako amekukelelesha. Vile wewe unaweza pigiwa kelele na mimi ni tofauti. Kwa sababu kama ni mimi boss atanikanyaga na kwambia atanichukua kama duster. Mimi nitapiga nayo deki, lakini wewe utaambiwa kwamba wewe umefanya makosa, fanya hivi. Lakini mimi jamani nitakanyagwa. Nikifika kwa nyumba naona kwamba nimedhalalishwa kazini, sina pa kuenda. Pengine mimi kazi yangu ni ile ya kubeba zege. Nikija nyumbani huku nje watu wakiniangalia mimi nachukuliwa kama mtu hivi. Katika daladala nikikaa, wewe mzee, leta pesa yako, kwenda huko, kama una pesa shuka chini. Wananidhalalisha kwa sababu sina hela. Wakiniangalia nimechafuka, nimetoka kubeba zege. Nikija kwa nyumba, mwanamke mjanja, mwanamke mwerevu, mwanamke mwenye hekima, inafaa ananikaribisha, nionekane mimi mfalme kwangu, anipatie nguvu, anipatie roho. Nikiingia jamani, naambia kwamba mume wangu, karibu nyumbani, kaa, umeshinda vipi babangu?
Mambo wataka kuonekana mfalme. Je, umetengeza hiyo palace?
Inafaa tutengeneze na wewe. Wewe ndio baraka yangu, ukinisaidia nitatengeneza, ndio Mungu ataleta baraka. Lakini wakati ambapo wanikelelesha, nitaona jamani wapi pa pazuri pa kuenda. Kazini mimi kule wananikelelesha. Nikija nyumbani mke wangu ndio huyo amegeuka redio. Badala hata akisha redio yeye ndio redio sasa. Nitafanyaje? Jamani hapo unazidi kuharibu sana. Na isitoshe, tuseme kwa mfano kama na hela kidogo, hapo ndani ya nyumba kama wewe wanikelelesha, kumbuka kitu kimoja, mwanaume aliumbwa muindaji. Hali ya kuwinda huwa haishi kwa mwanamume. Sasa wakati nimekuja kwa nyumba wewe wanikelelesha, nikienda nje nipate tu mwanamke ambaye ataniongelesha kwa sauti ya chini, mimi sitafikiria mara mbili. Mimi nitamwendea, nitaanza kumdanganya jinsi nilivyomdanganya. Na ikiwezekana akiingia box yangu nipate kwamba huyu anajua jinsi. Na mwanamke mjanja akijua kwamba huyu ameoa, kuna kitu inamtoa kule inamleta kwangu. Atafanya kila udadisi apate kujua kwamba ni nini haswa inakutoa huko. Atakuja kujua ni kelele ambaye inanitoa kule, wala nitahamia kwake. Kila kitu mimi nitakuwa nikileta hapa. Wewe sasa ndio umenifukuza. Hebu niambie hiyo ndoa itaishia kivipi? Kwa sababu mwanaume aliumbwa mwindaji. Yeye huwa itoki ndani yake. Mababu zetu ni waindaji, unajua historia, sio lazima waambiwe. Hata katika Biblia wajua mwanaume ni mwindaji. Wakati ameoa uwindaji huwa inalala. Hii sasa imekufa, imelala. Sasa wakati ambapo unataka kuiamsha nizo makelele zako, wewe sio msafi, wewe hujui kupika, wewe ni mkelele, wewe ni kumfu kwa nyumba nini na nini. Wallahi tena sasa tena utanipeleka kwa kuwinda. Nikienda nje pale nione kwamba Amina ananipendeza, Amina ananiitikia vizuri, abe ndo Ananiletea maji hata
Wewe wataka in short, yani wewe mambo ama tuseme tu wanaume wanataka ule mwanamke ambaye akimwambia fanya hivi yuwafanya, fanya hivi yuwafanya, lakini yule ambaye anamchallenge kidogo anamwambia sitaki tufanye hivi leo, wacha tufanye hivi, ndio unasema huyu mwanamke ana kelele.
sio hivyo. La,
Mimi huwa naona ni hivyo, kwa sababu ukijua tu kwamba kwa mfano mimi ndio mwanamke katika hii nyumba na nafaa mambo yaende hivi, mimi ndio napanga. Hapo ndo utasikia unasema huyu mwanamke ana makelele sana, huyu mwanamke ndiye amefanya mwanaume wake ameondoka nyumbani. Sasa kila siku ukija tu mume wangu sijui ule wa kuzungumza polepole tu polepole ndio nyinyi mnataka, lakini ule wa kukutikisa tikisa kidogo hamtaki.
Kelele inaandamana na kisirani. Sijui kama unanielewa. Unaweza ukanikosoa, kunikosoa ni kawaida. Lazima tupigane, lakini wakati tunapigana tupiganie kule chumbani. Lakini niambie kwa njia kama mtoto mdogo, nieleze kwa njia ya heshima. Mfalme hauwezi ukamwendea kiburi, kwa kiburi unataka kumkosoa kwa kiburi. Mwanaume ni mfalme. Nieleze vizuri kwamba mume wangu, jamani, leo mume wangu nakupenda sana, lakini leo haujacheza vizuri, umecheza rafu mume wangu, imekuwa hivi na hivi. Mimi hata kama sijakujibu nitaenda, itaniuma sana. Lakini mimi hata nikikukosea, umekuja umenikujia kwa kelele, umekuja kwa vishindo na nini, hata mbele ya watoto wanidhalilisha, nakwambia kwamba mimi bila shaka wanifukuza kwa hiyo nyumba. Mimi nitakesha pale kwa baa nikitazama mpira. Na saa zingine hata mpira sipendi, hata sitazami. Mimi nitakesha kwa baa mahali ambapo watu wanakunywa pombe na kukatika, na mimi sipendi rumba labda. Waona, wewe ndio umefanya nitoke kwa nyumba, maanake pale kwa nyumba mimi naonea kama kana kwamba ni kituo cha polisi.
Sawa mambo mama, tusimame na misimamo yetu ama ndio hivyo tuwe kama ambayo tumenyeshewa?
Yenyewe kwanza unataka kujiuliza ndio uelewe uko wapi. Kuna urafiki, unaweza soma magazeti yote ya ukimwambia huyo mchumba. Kuna we come we stay, unaweza zungumza chochote, lakini jiulize kwa nini ukaitwa mke. Hicho ni degree ingine umepewa. Kwa hivyo kuna tabia na desturi ya kuongea na mume wako, manake huyu sasa hapo hakuna come we stay, hakuna vya kupitapita, hakuna sako ya wamama ama ya nani. Hapo ushaolewa, hapo hakuna mchezo wala mtihani. Unataka umjue mume wako vizuri, ujiulize, huu mume wangu apenda nini, afanya nini, ndio unaanza kujua vile utakuwa ukimzungumzisha. Mwanaume saa ingine kama vile Abdalla anasema, wana mambo mengi ya kutulea na walee watoto wao. Kwa hivyo yeye kule alikwenda kutafuta, hukuwa naye, hujui amepitia nini. Anaweza kuwa amepitia mengi, lakini yote ameyavumilia kwa sababu anataka nyumba yake iendelee na iwe na mradi mzuri. Wewe ameingia labda huko, ameenda amepiga deal zake ziingiane, ndio Zainabu uvae kiatu kizuri, ndio Zainabu uvae nguo nzuri, nyumba yako ing'are, wenzako akija kukutizama wasema kweli Zainabu kaolewa. Sasa huyu mwanaume ana heshima yake, hata kama amekukosea, kuna njia vile unaweza kumjia mume wako ambapo amekukosea mpaka yeye mwenyewe akajishtaki kwako. Manake umrukii juu umwambie nini. Wewe akija kwanza unatakana hata badili yawe wewe wajua amekuudhi, kuwa mnyonge. Hiyo litamkera, atakuwa akijiuliza mke wangu ajua nilifanya nini. Sasa anashindwa vile ataanza, atakwambia mama, jana nilichelewa, nafikiri hiyo ndio inakufanya uwe mnyonge mnyonge hapo juu ya kiti. Nilipita nikapita nikapita. Pale utamwambia wajua, mimi mwenzangu nimekuchagua wewe, na kila leo huu mdomo wa wanawake unataka utoke maneno mazuri. Huu ulimi ni mdogo, lakini unavunja nyumba nyingi, unavunja harusi kubwa kwa jambo lidogo. Mambo madogo madogo yanaweza tengezwa kaisha kwa nukta. Wewe badilia mume wako anaingia, unamuita I love you baby, karibu mpenzi wangu, karibu, litembea vipi, unashikilia koti. Zainabu, acha kuguna. Ndio unamleta karibu na mapenzi mpaka akitoka kule kazini ana miss vile wewe ukimuita, mpaka anaona afadhali arudi nyumbani kwake asikie akiitwa hivyo, si aitwe nje barabarani na wapitaji ati mambo akipita, mambo leo uko smart, ni vile ulio haraka ungeniwa mimi, I love you, waape I love you.
Sasa wakati huo mimi ndo namchagulia nguo, mimi ndo nampikia chai.
Sasa ndio sasa ngoja nikwambie, ni kweli Polisi akivaa nguo ya polisi havai ajiite polisi, anavaa nguo za polisi akuchunge.
Ni mpaka unampa paka chakula alafu aenda akale na wale wa ofisini.
Sasa na wewe unavyomvisha mume wako akavaa akawa mzuri, ndio unatakana umchunge wewe. Sasa ndio polisi wake wakumpa maneno ya mahaba, mume wangu leo wataka nini? Jana ulichelewa ukununua kahawa, mpaka ajijuta mwenye kunchai peke yake ama kunchai ya rangi ni kuandalie mume wangu, ushamwandalia patipati. Lakini wewe ukiwa kizinga mkuti cha ulimu wako, mwanaume tu ameingia hivi hata hajatoa salamu, waambie zipeleke huko kule, nyinyi utangaze hizo salamu, watu wa dunia nzima ajua.
Sana sana hapo huwa ni pengine hakuacha pesa za chakula, ama pengine tumekuja kubishiwa hapo kodi, ama sijui mtu wa maji, ama sijui tunadaiwa na nani. Mbona yani hayo makelele huwa yana chanzo mama.
Basi wewe ndio una makosa, wewe mke.
Sasa mimi nina makosa na nimekosa kulipa
Kama mwadaiwa wewe ndio una makosa.
tena.
Kama mmekosa chakula wewe ndio una makosa.
Sasa mwenye pesa ni nani?
Mwanamke gani ataondoka aseme amekosa chakula? Wewe mwanaume akitoka kama Rashidi akwambia pale ninaacha, ukiangalia ni 100. Ukipika sikuna marupurupu yale ubaki.
Sasa mimi mama.
Mwanaume ni nyumba na mke ni kutunza na mke ni kulisha, sio ulisha tuna pesa. Ameacha zile yeye awacha, dundiza ndio umstiri mume wako ndani ya nyumba. Dundiza. Leo umenunua maziwa umepewa 100, umenunua maziwa 50, hiyo 50 hujaulizwa. Sio huu mwanaume ni mpumbavu, ataka kukupima we mtoto wa kike uweza nistiri weka. Kuna wanawake mpaka mama wa kodi akija amwambia, oh, mimi na wadai mwezi jana, oh, mzee akupita akakulipa. Waambia subiri, ukaingia ujenda kuzini, ujenda wapi, we mwenyewe una home bank.
Sasa mimi nilipe nyumba
Ehe, alafu ngoja nikwambie, ndio kumfanya huu mume wako awe na busara na akuheshimu, aone akikuachilia utakwenda kwa mwingine ataadhirika, hata umwambie mnakaa, akwambia basi bibie, ule mama nyumba siku nyingi hajatudai, ama ule kijana pesa yake akija hii mpe, ama ukimwona akipita mwitio mwambia nililipa.
kwa saa hizi, ukilipa ndo utakuwa walipa miezi yote.
Ataona haya. Basi wewe hujui hao wanaume hawapendi kulipiwa, wataka tu mtu akauke, wewe umuone ukinyo yuko ndipo yupo adunda kidunda wako.
Waliisha mama hao.
Ni sisi kizazi chenyu hamujui kuwaenzi kuwaleta karibu, lakini nyinyi mngekuwa mwenzi au kina Rashidi rahisi. Kila leo mingi mwana Rashidi wangu antoka kwanza ang'ara hivi, nitamwanza baby, leo uko smart, urudi ukiwa hivyo hivyo, leo wapendeza.
Enda akawapige pambaja huko ofisini, akiwanukia kwamba marashi yako mazuri.
Wapiga pambaja nyinyi.
Kuna swala moja linajitokeza. Uelewa wangu mimi kuhusiana na kelele za mwanamke si kwamba hata unaingia ndani ya nyumba mwanamke yapiga kelele kama mwenda wazimu. Si hivyo mama, ndoa nyingi zimeharibika sababu ya mdomo wa wanawake.
Ni kweli wanawake sumu.
Abdullah kila siku husema hapa, sisi wanaume tuna kasumba moja. Naam, sisi binadamu tuna mapungufu, twawakosea sana, lakini si wanaume wengi wanapenda prrrr.
Ni kweli sana tena sana.
Unajua mimi naweza zungumza maneno 10 kwa dakika 20, lakini mama nyinyi sekunde moja maneno milioni 1.
Tuliumbwa hivyo.
Sasa kuna kitu lazima tuweze kukizingatia. Mawasiliano katika ndoa siku hizi hakuna communication, ambapo ni kitu muhimu, kitu muhimu, kitu muhimu sana. Sawa, mimi mumeo nachelewa, kuna vile kama mama wafundisha watoto wa kike wa siku hizi.
Nawafundisha naam, wana
Naam, nachelewa. Sawa, Abdalla akasema kuna safari rali, kuna mpira. Makosa kuchelewa bila kumwambia mke wangu. Kwanza nafaa kumwambia mke wangu, mke wangu leo kuna ABCD nitachelewa. Niyo najua hata nikienda pale ninamwambia sura ataikunja, lakini nishamwambia. Lakini na wewe mke, ninakuja nachelewa, sikuna vile wanibembeleza.
mshama
Mama mimi ninachelewa ninakuja, unkwenda kwa kamche. Sijui nini nani, yani hatuwezi hivyo vijembe, nipeleke mankini. Lakini sasa wanawake wengi siku hizi, alafu mama nitavumilia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, twachoka pia sisi.
utachemka.
Mimi nataka nikija ndani ya nyumba, umesema Abdalla amesema mwanamume ndani ya nyumba ni mfalme, kataeni mkubali, ni wafalme.
Ni kweli.
Na mfalme wajua mpaka ushwe maguu, afanywe manicure, afanywe pedicure, hivyo vitu vyote mpaka
Avalishwe, alishwe, naam, apepewe.
alishwe, mbebe mgongoni, mpeleke maneno hayo, ushaona?
Hao wanawake hawajazaliwa bado.
So waona sasa.
Wamezaliwa sasa, ndio hivyo, ni nyinyi wenyewe mmechukua wale ume zenyu wakawatupa.
Ala.
Rashidi amekuja vizuri kusema, Rashidi, hawa si ati wao wanapenda kelele, Hawajui penzi ni nini na hawawaleti waume zao karibu na wao wakawakumbatia. Umjue mume wako apenda kelele. Kuna wengine waume wapenda kelele tena wazifurahia.
Tena ni wengi.
Si wengi, ni kiasi, si wote wale hawapendi kelele. Unajua mume wangu Abdalla ni mkimya, hana maneno mengi. Saa ingine hata ukimwambia leo tutakula sima hataki, lakini kwa vile hakuudhi wamwambia haya.
Sawa.
Ni wewe umjue mume wako apenda nini, apenda kuzungumzishwaje, apenda kuoga saa ngapi, apenda ndio, yani vitu vyake visichelewe. Kwa hivyo kila ukishajua vile unatimiza, unambana mume wako. Mulimsikia Atoli juzi mzima aambia dunia mzima ya Kenya, nampenda Mary. Nikitoka naambia wacha hiyo briefcase, ilipitwa na wakati. Penzi hilo uoni mpaka anatoka hadharani kuambia wanaume wengine vile analiwaza. Ehe, kama jina langu naliwaza.
Mama, mimi hapo unapata kitu hapo hivyo. Umesema kwamba watu ambao wanaume ambao wanajua kupenda zaidi ni wanaume ambao umri wao umezidi, si ndio?
Hata
Zi.
Hao vijana vijana hapana mama. Si ndio hivyo umesema sasa hivi?
sasa hawa vijana wa sasa si ati
Ametoa mfano tu.
Hawajui.
hawajui, haujawaleta wewe. Ukusikia ana wake wangapi? Tupate mfano. Ehe, lakini katika hao wanawake wake nyote ni mdogo ule aliwapa picha kizazi chenyu, mujue kuenzi mwanaume, kumkumbatia, kumliwaza, kumlea kama mtoto wako.
Lakini anayefaidi. Aha. Aha.
Ukubali mume wako ni first born, nyinyi hamkubali. Mume wako akija tu anchelewa saa ingine. Sasa maisha ni magumu, saa ingine ametoka pale ukinywa, ametoka kambwa na mtu I say njoo nishikie. Saa ile news ikisomwa ndakuwa siko niko mali kidogo, nishikie kidogo, na akijua hapa nikishika na bashishi. Kwa sasa asifanye kazi mpaka arudi nyumbani amwambie Zainab, nimeambiwa nikafanye kazi, unakubali nende?
Sawa mama.
Tatizo linakuja hapa kwamba hata yule mwanamke kumwambia mume wake hajui atamwambia njia gani.
Sawa mama.
Vipi
Nyinyi mnatuambia kuonyesha kwamba nyinyi pia ni malkia. Malkia ndiyo, lakini si malkia wa kuuma watu. Wewe ni malkia wa kubembeleza.
wa kubembeleza
Sasa nimekuja gundua mama, katika hizi ndoa za kileo ndio sote twafaa tuboreshe hili penzi. Penzi ni kama maua, kila siku yahitaji kuyamwagilia maji lichanue vizuri.
Na
Lakini sasa unakuta kwamba mimi ninapojaribu kulimwagia maji lichanue, mwenzangu kila siku kumbe nikimwagia maji yeye hakikisha kwamba lile jua ndo lapiga pale ule unyauke ule mti, amwagii maji.
pale
Sasa nukta iko hapa, waume hatuchoki na wanawake. Wanawake ndio kila kitu kwa sisi waume. Msiambiwe mama, msiambiwe wanawake. Mimi nikikosa mwanamke sifanye kazi.
si wewe peke yako, wengi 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 wote, yani hesabu
Hata Abdalla huyu. Lakini sasa inafika mahali nachoka, na nikichoka ndo pale mama anaenda kama ulivyosema, ukapigia mfano. Kuna mtu mahali hiyo anifanyia vitu ambavyo mke wangu hafanyi.
Mke afanyi na wewe wako.
Na wewe ni mdomo tu, mdomo nakwambia baki na mdomo wako mimi.
Ehe, wacha nsonge mbele.
Na mimi nasonga.
Ehe,
Ebwe.
Mama, pale mwanzo pale kitambo vitu vivyo ambavyo unasema ati watu wakija nyumbani watu vuliwe makoti, sijui wakandwe miguu, wanajua mpaka ile time ama ile wakati ambao anapenda kuoga, chakula chake anakitaka vipi. Huo wakati ulikuwa ni kitambo, na wao wanawake ambao walikuwa wanafanya mambo haya walikuwa wameketi nyumbani. Kina nyanya zetu, hata si mamangu, nyanyangu alikuwa ameketi nyumbani, huyu mume
hata kwani wewe kukaa kumshughulikia mume
Hawana time.
yualeta kila kitu. Sasa mimi saizi nimeamka asubuhi saa ngapi nikija huku? Nitarudi saa ngapi nyumbani? Sasa mimi nifike nyumbani nimechoka. Wewe pia umechoka Abdalla, umekuja pia wewe utarudi jioni, sio?
Naam.
Na traffic ya Nairobi. Ama kama ya traffic tuseme kwa mfano. Umekuja umefika saa 2. Mimi pia nimefika saa 2 na nusu ama saa 3 hata. Sasa mimi nafika nyumbani saa ngapi nianze kuvua makoti kufanya nini? Kama unataka nikufanyie hiyo vitu vyote, sote basi nikae pale nyumbani uniletee kila kitu. Na hapo sahau kwanza, siku hizi wana 50-50. Ati wewe walipa nyumba, wewe mimi nitalipa nyumba na school fees, wewe utanunua chakula. Sasa majukumu tumegawana, pia bado wataka nikulee. Jamani.
ngoja nikwambie, yakifika hapo itakuwa ni huyu mume mpungufu, lakini
Ndo wako siku hizi mama.
hawako, ni sisi tunawafanya wawe hawako.
Mmoja.
Kwanza hapo toka ajua kupenda kweli, hujajua nikupe siri, mshahara wa mambo waingia kwa mke wake, hata ajui uingia ngapi huyu rafiki. Nakwambia hapo mama ndio upanga. Abdalla mpaka uliza, kulikuwa na hela yangu fulani Itaingia lini? Kwa sababu amempumbaza kimapenzi, si amempumbaza awe slave, kimapenzi, kwa sababu anamhudumia. Abdalla anachoka, wewe wanaambia wakati kwani kumliwaza mwanaume inachukua mwaka? Ama ukimzungumzia kwa uzuri utakuwa umekosa nini kwenye maisha yako? Mume wako ukijua waja kuzacha jioni, usiku kabla hujalala, mpangie koti kwenye bedroom yako, mpangie socks, mpangie kiatu, mbadilishie briefcase kama waweza, kama ana ile hilo lipanguze, mwekee hapo, mwekee handkerchief yake. Wanaume siku hizi hata hawana handkerchief, Abdalla.
Na mfanyikazi wa nyumbani ule atafanya nini?
Wallahi mume wako hana hata handkerchief, una mpe mama Fatuma hongera, mwambie ajua kulinda mume wake.
Mama, mimi ninayo. Hii hapo mama, ninayo.
Hapa ukaleta hata hao wako mbele yangu, hata kinyonyi mwambie atoe handkerchief hana. Kwa sababu ya nini? Mumechoka, mumechoka kule.
Tufanya kazi sisi sote tumechoka.
Uone hao wako mbele yetu hapa, tuchukua picha wanacheka, hawana, kwa sababu wale wote wanapata si wake, ni vimada. Lakini wewe ukimpata mume wako, saa ingine unapata mtu amekwenda kazini, amvaa soksi mbili tofauti na ye
Makosa yamefanyika.
umemsikia, makosa ni ya mfanyikazi, alafu mfanyikazi akimchukua Rashidi utamtukana, ndio hiyo mdomo Rashidi aseme hapo
Mama wa kuchukuliwa atachukuliwa tu.
mimi nakataa.
Mama,
Mimi Zainab, hata hao wadogo wadogo wasema sijui nini, ngimpata mtasema amekaliwa chapati, ngimpata utasema sijui mama kamfanyia, kwa sababu tu ni kujua tabia huu mtoto wa kiume. Ukijua hapendi mtoke, nitajirekebisha. Sasa ile nitaka kutoka nitamweka chini, siku ile anara na mkata kucha, naambia lakini wajua babake kesho kuna harusi na kipepeo kile, naambia piga tama la kahawa ukampepea. Sasa huyu tulisoma naye, lakini amenialika kanambia nende harusini, lakini mume wangu vile nakuheshimu na nakupenda, sitaki kukuachia baridi mpaka utoe ruhusa mwenyewe uniambie mama nenda na usikawie. Tayari umepatiwa green light bila ya kusema nitakwenda kama atanirudisha.
Hiyo ni harusi, hiyo ni ruhusa ya kwenda harusi uifanyia kazi hivyo.
Lazima umeolewa kwenyu pesa zilikwenda, mshenga akenda somo akafanya kazi yake, mbona wewe dhalilisha jo mdomo?
Uja upepee. Mama, lakini ukisema hivyo unajua ndio unafanya watu wanauana, maanake unasema kwamba huyu ametolewa kwao, pesa zilipelekwa. Hapana, maisha ya ndoa tunasaidiana, tunavumiliana mama, tunavumiliana.
Yes. Hata kama ndio, ngoja nikwambie, pesa sio mlima. Mlima ni kujua kuupanda, na ni wewe ujue utakavyoishi na huu mtoto wa kiume. Wewe niambie, nakupa mfano kwa wewe, kama ulikuwa na ukirekodi siku ya kwanza, nafikiri wewe ndio ulikuwa ukirekodi siku ya Toli akimsifu, nilifurahi nikasema huyu mtoto wa kike mwa mwa, mamake alipata sifa, somo yake kama aliyekuwa ndani alipata sifa. Mwanaume mzima kusimama kusema mimi nampenda mke wangu, ngitoka hata ananiambia baba umesahau handkerchief, yani nikicheka niwe ya kujibu. Saizi mwambie mambo acheke hapa, kata tu handkerchief.
Mama, usisahau pale kuna pesa, usisahau pale ambapo unapataja kuna pesa.
Wapi
Mambo tuseme.
Kabla Abdalla mwelekezi wetu anatuambia tuchukue mapumziko mafupi. Mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuichagua runinga ya KBC Channel 1. Kipindi ni Kudzacha, na unaweza sema nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter na Instagram at KBC Channel 1. Tutakaporudi tutakuwa tunasikiza Abdalla na mama leo Abdalla pia hajavaa socks, eh?
sasa, si ndivyo hivyo
Barabara kabisa mtazamaji, bado tu nitarudia mstari wa kibao chake bibie ya Malkia wa Mipasho Khadija binti Kopa, siku zote yasema, kama utaweza jamani, kama unaweza mtie kamba mumeo mzuie, kwa sababu ukitaamaki chini kwa chini yeye atamnyakua tena jua la mchana peupe.
kweupe.
Kwa hiyo wanawake kazeni kamba. Kuna dada mmoja anaitwa Beatrice ambaye mwelekezi wetu anasema niwaambie kwamba mwanamke anahitaji kuwa na kelele kidogo, na pia huyu mwanamke akiwa na kelele kidogo, wewe mwanamume jiulize maswali. Na pia amesema kwamba wakati mwingine wanawake wakinyamaza sana, pia nyinyi wanaume jiulizeni maswali. Au ni maoni ya Beatrice. Na amesema Amesema yuko plural. Kwako Zainab.
Kwenye ukurasa wa Facebook hapa, baadhi tu ya maoni yenyu, kuna Hosea anasema hii ni ya wanawake ipo, hawa viumbe ni wasumbufu kama nini. Ah, jamani, na bila sisi pia hamtoishi. Haya, na Noisemaker hapo, huyo apenda kelele, jina lake linaitwa Noisemaker, anasema utamu wa ndoa ni kelele ya bibi. Anasema anatizama kutoka Thika. Mimi nakubaliana naye kabisa, mwanamke lazima apige kelele kidogo pale nyumbani, kwa sababu akinyamaza, jamani, kutakuwaje? Lakini mambo, wajua wanawake wanasema mnawashtumu sana kwamba wanapenda kupiga kelele, hawataki kuwapa amani pale nyumbani, lakini nyinyi kama wanaume mshajiuliza ni nini ambacho mnapaswa kufanya ili kupunguza kelele hizi?
Naam. Unajua, kwa kusema kweli, kuna aina mbili ya wanawake. Kuna wengine ambao hawana mambo mengi, mfanyie nini akuangalia tu, atasema sawa sawa, lakini wakati atalipuka, wewe utajua ni volkano imelipuka kwa hiyo nyumba, hakutakukalika.
Volcano.
Na kuna wengine ni chiriku, mtoto wa kike chiriku, ukiingia tu hata mtoto mwenyewe mtoto wake matusi kwa mtoto nini na nini, hata uchachanganywa na wewe pia vile vile akitusi mtoto.
Si nyote watoto wake?
Sasa na nyinyi wanawake ukasirika wakati ambapo mwanamke utaka mwanaume ajue ya kwamba ninachotaka na kuambii anachotaka. Inafika mahali anakuambia ya kwamba haunipendi siku hizi. Si hata umpendi. Kumpenda unampenda, mapenzi yako pale, lakini kuna kitu ameukosa. Hicho kitu ambacho ameukosa hataki kukwambia. Lakini sasa wewe ukifanya utafiti na utafitafi ukuje upate kwamba huu mke wangu kitu fulani ameukosa, ufanye bila yeye kukuambia, anakuwa na furaha zaidi, kelele inapungua, inaenda chini. Lakini sasa sisi si malaika wala waganga. Inafaa jamani uwe waziwazi. Na mimi nimeishi na wewe muda mrefu, mimi si mgeni kwako. Niambie mume wangu, mimi upenda hivi, ikiwa hivi, mimi sipendi ukiongea na wanawake wengine, mimi napenda unisifu na nini. Lakini nikinyamaya, wewe unakuwa sasa ni kero. Ukija kwa nyumba wewe sasa ni msununu, na usununu katika nyumba unakwambia kwamba inaleta madhara mengi sana. Ndoa inatengenezwa na vitu viwili peke yake katika ndoa: hekima na heshima. Hizi vitu ndio vinatengeneza ndoa. Usije ukadanganywa kwamba hela inatengeneza ndoa. La, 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 la. Hekima na heshima.
Na mapenzi.
Wakati sasa utoe mapenzi katika njia ya hekima na heshima. Lazima ingiane katika hekima na heshima. Kunipikia, nipikie kwa njia ya hekima na heshima.
Wewe jaribu kuoa kama una pesa alafu utarudi tuambie.
La, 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 la. Mimi nakwambia ndio maana mnakuja kupata mnakosea. Wacha naomba nikuulize swali. Nyumba ngapi za watu ambao wana maboga masaba wanaishi katika hali mbaya? Unapata kwamba ana jumba, si nyumba, ana jumba, lakini unapata kwamba hawalali katika chumba kimoja. Ni ngapi?
Mambo hizo ni hadithi tu.
Nini wamekosa? Si hadithi, nakwambia ukweli dadangu. Mambo ambayo inatengeneza ndoa ni hekima na heshima. Ukiona hekima unaomba Mungu nipate, maana hiyo hekima naipenda ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hiyo heshima ushaiomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ukaheshimu mmeo, nao mmeo lazima akupende. Nyinyi sio wakupenda, nyinyi ni wakuheshimu. Na wakati unaniheshimu unanitii. Nikikuita Zainab abe, ndo ukija mwanamke, kuna siri lazima uwe nayo ya kuweka huyu mmeo kwa nyumba. Macho yako lazima urembue. Jamani, usiporembua macho hamuna mapenzi. Shingo legeza, usipolegeza shingo hamuna mapenzi. Kutembea, tembea kama bata, mtoto wa watu jilegeze.
Mambo jamani, hao wanawake.
Hata wakati unaongea na mimi sauti legeza, legeza sauti. Mme wangu jamani, samani karibuka. Allah! Starehe.
Raha tupu.
Naona kwamba zile vitu kuna una nje ndivyo ziko hapa ndani. Lakini wewe ushanizoea sasa. Ile kitu naribu sana tena ni mazoea. Wewe unaongea na sauti kama mwanaume. Sasa mimi najiuliza.
Sasa si ndo sauti yangu, nifanyeje niibadilishe?
Badilisha, badilisha.
Hiyo ongelea kwa shughuli nyingine,
Sauti ni moja.
Mtu ya kuita nji sauti kachuro.
lakini hata mume wako
Zainabu. Nini?
hiyo nini twapenda sana.
Wasemaje?
Ashakuita mume wako labda kitu
Sema.
Sema.
kizuri, umekuja uko huko jikoni ama uko wapi, waitwa Zainabu,
Sema.
Na shughuli, ukae kidogo, ajua mume ashasikia, uitwe tena Zainabu. We mwanaume wewe na una kero, chakula kikichelewa, sijui Zainabu chakula umechelewesha, nikikitoa nikipika haraka chakula kibichi.
Si useme.
Hebu nipe nafasi, na ujui ni nini atakakuambia. Labda sasa alipendezwa vile umetengeza nyumba, ataka aje kuambia walete ile faili hapa, weka signature hapa, weka signature hapa, mali yote ni yako.
Mbona asinifate jikoni aje aniambie? Mbona asinifate jikoni mama?
Kama Beatrice, Beatrice anafanya vizuri sana. Ameuliza swali moja, kwa nini wanawake wanatoa kidomo? Kwa nini wanaume hawaulizi kwa nini wanawake wana mdomo ama wananyamaza?
Nyamaza.
Kwa sababu watu wawili walivyooana hawakupimana matabia. Kila mtu amezaliwa kwao, na kila mtu ukizaliwa kwao, kila mtu ana vile alivyolezwa na vile ulezi wake alivyolewa. Na wewe pia mkiletwa pamoja, nyinyi ni watu wawili tofauti. Ni nyinyi sasa, mpige moyo wako, ambia moyo wangu, huu Rashidi vile alivyo ni mzuri, si mzuri, hana pesa, ana pesa, nilimkubali, ni wangu. Lakini leo Zainabu wangu hataki kusikia mtu hana pesa, ni pesa. Naam, ndiye apenda. Na mara nyingi tizama kwenye magazeti, kwenye runinga yetu ya KBC, kila leo watangaza, he, tajiri fulani fulani fulani, sijui bibi yake ameokotwa wapi. Ameokotwa wewe ukiwa wapi? Alipigwa ukiwa wapi? Wewe ndio umesababisha, kwa sababu pesa zinakukera, hautaki. Yani wanawake watakubadilishe kama furniture au wenye pesa. Leo nakaa na Zainab, hesabu huyu Zainab naye nimekaa naye miaka 2 na amenikwama kama kupe, hataki kuniondokea. Ndio unaona visa vingi vinafanyika hivi vya wanawake kutoka kwenye nyumba wa vita, wameumizana. Wewe ushasikia kwa maskini wanapigana? Waulize wapi?
Sana mama. Hao ambao wanauana huku ninio huku katika vijiji, sitaki kutaja tu vijiji vingi huku
Rashidi wangu,
Mama, mama,
Nairobi.
hiyo huwa ni
Wana mama
mama,
bahati mbaya.
kwenye mapenzi hapana.
mama. Shikilia kidogo, inasemekana kwamba mic yako kidogo iko na shida, lakini shikilia kidogo, tutakuwa tunaishughulikia.
Aya.
Na mtazamaji, kumbuka kama ulivyoweza kusikia ni kwamba tunazidi kusonga mbele na mpango mzima wa Kudzacha na mada ambayo ipo hewani tunazungumzia kuhusiana si kelele za chura, ni za wanawake, mtazamaji, ambao tunauliza, je, hizi kelele za wake zetu, wapenzi wetu wa kike ni sumu katika mahusiano yetu? Kumbuka tutakuwa tunasoma jumbe zako moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Na Zainab, kabla tujaendelea, sijui kwako kuna feedback mbili tatu huko uweze kuzisoma tukimtengeza mama vizuri hapa.
Wanjala anasema anatizama kutoka Bungoma, anasalimia, shukran sana Wanjala. Alafu kuna Hype Bena anasema kelele kidogo ni nzuri, lakini siku hizi wanaoverdue vipi? Kuna kitu ambacho hamfanyi. Hype Bena, mimi naamini hivyo. Alafu kuna Moses Collins anasema kelele zingine za bomoa bomoa. Huyu anatizama kutoka Naivasha anasema kelele zingine ni za bomoa bomoa. Mimi siamini hayo kabisa. Kelele sidhani kama kelele, kwanza mwanamke akipiga kelele mambo huwa ni za kujenga. Manake kuna kitu amekiona. Pengine amekuona wewe sasa siku hizi World Cup ilisha kitambo, haujaenda Naivasha, hakuna kitu ambacho kinafanyika. Siasa pia mambo yametulia, lakini siku hizi wewe mambo yako saa 4 ndo waja nyumbani, saa 4 ndo waja nyumbani, amenyamaza, ameona haubadilishi. Sasa lazima atapiga kelele. Ndo sasa pale uje ndo sasa uanze kusema oh, wajua siku hizi mimi nachelewa, oh sijui nini nini nini. Kwa hivyo lazima kukiwa na kelele pale nyumbani, lazima kuna chanzo chake. Eid kwanza next week.
Wajua
Last Eid ulimwambia hatutanunua buibui, tutanunua next Eid.
that next Eid.
Saa hii ndio hivyo sasa watu wako mbioni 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 kwenda Marikiti, kwenda wapi kama ni Eastleigh kwenda kununua. Wewe umenyamaza tu. Haumwambie mama shilingi 20,000 zako hizi kenda katafuta kibuibui chako. Hasa wataka nyamaze tu kwa sababu
Wajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Mwanamke anafaa ajue uwezo ya mmewe kujikuna inafikia wapi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hata nikikosa, kukosa hakuna aliye mkamilifu. Nikikosa mimi ni mtu mzima. Vile unafaa kuniuliza sio vile unaweza uliza mtoto. Mbona umechelewa kukuja? Mbona hujakoga? Unaanza kupiga huyo mtoto. Mimi nikichelewa, jamani, mwanzo jambo la kwanza, wewe haujui kiboko cha mwanaume. Kiboko cha mwanaume ni kunyamaza. Yeye mwenyewe atakuja na zawadi kubwa sana, asema kwamba huyu vile amenyamaza. Hakuna kitu ambacho mwanaume anaogopa mke ambaye ananyamaza. Sasa wewe kelele ni nzuri, sijakataa kwa kiasi fulani, kwa sababu hiyo ni hali moja ya mwanamke.
toa hiyo kiasi fulani, sema tu kelele ni nzuri.
Si sana, kwa kiasi fulani. Wakati mwanaume amekuja kwa nyumba, ukishamkaribisha na nini, umeona kwamba kazi yake inaisha saa fulani, Inafaa wewe mwanamke, kuna siri anafaa kutumia, kuna ana vifaa vya vita ambavyo anafaa kutumia mwanamume ili atoe siri zake zote. Mimi huingia kwa nyumba saa fulani, kazi tunamaliza saa fulani, ehe, inafaa ufika pa, ehe, anajua hata kama kuna msongamano ya magari, by saa 2 saa 1 itakuwa amefika. Ukiona sasa anachelewa chelewa, sasa hapo unakuwa uwe na alama ya ehe, unakuja kumuuliza wewe unafaa ukuje saa 1 au ufika saa 1.
Kuna mtu ya kukeep busy.
Manake hiyo katika hiyo harakati kumuuliza si hata kwamba unamchunga, unampenda. Hiyo unafanya kwa mapenzi. Lakini katika hiyo mapenzi tumia hekima, umuulize kwamba mme wangu, ikiwa unafaa ufike saa 1, mbona unafika saa 3? Nje kubaya. Mme wangu nimeshinda peke yangu, mimi si mjakazi kwa nyumba, mimi ni mkeo. Jamani naongea na nani? Jamani namtizama nani? Namshughulikia nani? Ukija umechoka, ukoge, alafu nalala, hata kukula ukuli. Nilikupikia saa 12 nikijua vile wewe uingia saa 1. Unaona mambo kama hayo, na unafanya kwa njia ya mahaba, ukilegeza macho, jinsi unarembua macho na kulegeza, unaregearegea.
Huku kulegea macho mambo unakuimba sana, kulegea macho, kurembua
Ndio, sasa una utamu wake pale.
Yana utamu wake, kuna utamu wake.
Ataona aseme, mke wangu nimekosea. Maana hizo vitu alikuwa anaona kitambo. Unaona?
kwenye filamu.
Kwenye filamu na kwako pia wakati anakutongoza. Unaona? Sasa utamregesha sasa aseme kwamba mke wangu kama nimekukosea naomba msamaha na nini, basi usirudie tena. Na usidhani atarudia. Hatarudia.
Atarudia.
Lazima.
Abdalla, kuna neno moja zuri umelizungumza.
Naam.
Hao wanawake wa siku hizi hawana. Unajua mimi naweza kuwa ninakosera, na hasira, naudhiwa, lakini kuna features fulani katika mwanamke wangu ama mke wangu akinionyesha tu hata nasahau kama kuna nanio anavyoitikia.
Naam. Naam. Naam.
Mwanzo mwafahamu, kituletea chakula mtuletee kinyume nyume. Unaona? At least mtu aangalie vile Mwenyezi Mungu alifanya kazi yake. Unaona? Lakini sasa wanawake wa siku hizi Abdalla, wanavyotuvalia ndani ya nyumba haivutii.
Mama yangu.
Wanavyotuangalia, ji mtu la kuangalia kama linaona kobra. Asitatoroka Abdalla mimi.
Wacha hivyo mjomba.
Uje kinyuma nyuma uanguke chini uvunjike wenyewe, hata hamna pesa za kwenda hospitali, nibaki nikijiuguza hapo.
So una bima ya afya ipo?
Mama, bima gani?
Wewe unasema kinyuma nyuma. Kuna ya chakula, yeye amepika kule jikoni, anaita mtoto fulani, yeye uko wapi? Kichwa kama cha babake, ndo hapa. Mtoto anakuja. Yaani chukua chakula peleka. Pelekea babako. Pale mtoto analeta chakula, hajakuletea maji ya kunywa. Maana mtoto ni mchanga yule, mtoto bado mdogo anacheza cheza. Ama akileta maji ya kunywa, ameshika hivi kikombe anakushikia hivi baba. Mkono chafu anakuletea na kukuwekea hapo. Pa, mbio tena ameenda kucheza. Wewe mama, ushaletewa maji ya kunywa, unasubiri nini? Wasubiri firimbi?
Maji ya kunawa na kuna sink.
Anakuuliza.
Si usimame uende ukaoshe mkono kwa sink.
Toba, toba. Sasa hapo ndio unaharibu.
Kwanza mama.
Hata kama kuna sink, chemsha maji. Chemsha maji leta. Kwanza ukileta jamani,
Tena muoshe.
Wanawake wana kibarua, wacha tukae hivyo, tusiolewe kama mambo ni haya.
ndio manake wale wafanyikazi wa ndani wanawanyang'anya. Mfanyikazi wa ndani akijua kwamba wakati wa mzee uko karibu kuingia, mtoto wa watu mwanzo anaenda anakoga, anavalia vazi nzuri, wewe ushatoa masharti. Nakwambia ukiwa hapo kwa nyumba baba fulani akiwa vaa hii vazi, umesikia? Wewe mtolea masharti, lakini yeye mjanja, ako karibu kukuja, yeye hayupo, ashaenda, amenunua ile hujawahi iona, ameivaa, kukuja yeye ni malaika, anapiga magoti, baba fulani karibu, utakunywa maji na nani? Nakwambia chakula amefunika kwanza kwa sinia, alafunika. Kitu hajawahi fanyiwa. Wewe unaletea maji ya kunywa kwa kikombe cha plastiki, yeye analeta glasi. Analetea, anambia karibu, alafu anapiga bismillah.
Sio plastiki ndio umenunua.
Karibu baba. Ha, hapo akili sharuka. Mimi sana nasema kwamba huyu unampeleka London huyu holiday.
Mama, kuna watu wanasema kwamba siku hizi hata pale nyumbani sahani ya baba haijulikani, kiti cha baba hakijulikani. Je, pengine hivi ndio vitu vinachangia kunakuwa na kelele pale nyumbani za bibi
Na zawezekana kwa sababu hujamweka klasi yake. Wajua mume ndio pia watoto wamheshimu, ndio unaona karne zile zilipita, hata wazee walikuwa wakanyi watoto. Labda we mwanaume ashabalea toa bezi kama hivyo Rashid ansema, ehe, wewe ukimwita, wewe umesemeshwa na mamako ndio utasikia kauli ya mume.
na Owen?
Wewe mamako amekusemesha, naona umemungurumia hapo, ushakuwa dume, wataka kupigana na nani kwa hii nyumba? Kama wataka vita njoo unione. Mwanaume akisema vile tayari amemkanya ule mtoto, anajua mtoto asifanye nini, asikupite wewe. Wewe umepewa madaraka yote ya kumlinda mume wako. Kama Zainab, wewe hutaki kuolewa, naambia wasichana, kama hutaki kuchunga mume wako usiolewe.
Asante mama.
Kwa sababu utakuwa unapoteza muda wako na wakati wako, na labda unakimbia unamwacha Rashid, ukiona akuridhishi unampigia kidomo kila leo, anakwenda kule anapata wengine zaidi ya maliwaza, wanamkaribisha, wanamuenzi, amchukuliwa siku ya pili ya vita ya nini. Wakati wa kupigana ulikwisha, watu wapigana na maisha na wapigana na tumbo. Alafu hizi pesa nyinyi watoto wa kike wa sasa mumezithamini kulikoni uhai.
Pesa zinatibu maradhi yote ya moyo, hata mapenzi.
Hayatibu kunge.
Zinatibu pesa mama, hata mapenzi.
Zainabu mtoto wangu unapotea. Wajua kwa nini? Zingekuwa za tibu kungekuwa na kansa. Pesa. Na wengi wenye pesa
Lakini mama wenye pesa wana nini, wanatibiwa,
hakuna, kwanza ndio wanakufa haraka. Ukuona COVID, COVID ilivyokuja, Wakenya walifurahi wakasema sasa tutibiweni huku huku tuwe sambamba.
ikigunduliwa mapema.
Max, kwa sababu pesa ni wewe vile utaitunza na pesa ni wewe vile utaithamini kwenye moyo wako. Unaweza ikimbilia ukaitamani ikaleta madhara. Unaweza vumilia watu wakakucheka, oh, huyu yuafanya kazi gani? Aye ni msanii aina gani? Apewa nini? Akiingia kwenye hoteli anajikumbatia mpaka Abdalla Mambo pale apite aseme mpe ule soda. Lakini ni Mwenyezi Mungu analeta vitu vyote, picha ya ujue. Unaweza mcheka leo, kesho akakununulia wewe na wewe unamwona. Ndio mtoto wa kike, badala ya kupigana na mdomo, kelele, ulimi, pigana kwa vitendo.
Alafu hoja tatizo mama ni nini kabla hujaendelea? Wanawake bado wanaile kasumba kwamba kile anachoweza kufanya mwanamume pia anaweza akafanya. Kwa hiyo wametufanya kama sisi ni their competitors, wanashindana na sisi, na hapa ndipo panaharibika.
Anaweza.
No.
Wanawake hamwezi kushindana na sisi, hata iweje.
Ni kweli.
Sasa kama mwanamke analipa nyumba, kuna nini limebaki ambalo nyinyi mwanaume
Kulipa
Kwa sababu
hawezi fanya?
nyumba ni nini kwani?
umeshikwa mkono, kwa sababu umeshikwa mkono na ule mume ndio ukafikia wewe unaweza.
Alipe Hapana, nilishikwa mkono na mzazi wangu, alinipeleka skuli, nikapata kazi mama.
Ni kweli.
Sasa mimi nije nyumbani unilee?
Ni kweli.
Basi huyo mzazi ungekaa naye,
Lipa school fees, tulipa 50-50.
ungekaa na huyo mzazi maisha yako yote.
Maisha ni kusaidiana katika ndoa, kuvumiliana, na ndio maana tumekuja tukawawili, lakini hawajasema kwamba mama ati mimi nikija sasa mimi ndo nalipa, ati tugawana, ati mimi nitalipa school fees ya watoto na nyumba, wewe utakuwa ununua chakula sijui na kulipa mfanyikazi,
Ngoja nikwambie.
Hayo
Si ni lifestyle
alafu
makubaliano yenu.
yenu.
bado wataka pia bado ni kuheshimu.
Makubaliano yenu.
Hiyo ni lifestyle ya kizazi cha sasa.
Hapana mama.
It's true. Kama wewe unamuonesha mume wako umpeleki mbio, kama hapa mike ilivyokuwa yangu iko off, umemwambia Abdalla, Idi ni kesho kutwa, nataka bakweni ya 20,000. Kwanza ushamsoma mume wako ukaona peroli yake anapata pesa ngapi, wewe utaondoka, yeye apata 5,000 ama apata 4. Kwa nini unaenda kujiweka kwa class ya mwanamke mwingine? Unaona bwanake labda ni mfanyibiashara, labda ni hawa wa corruption, ndiye anapata vipesa, anachukua vipesa kama vile kumweka mke wake akamvalisha. Wewe nawe unataka kujiweka kwa class kama hiyo. Wewe kama unataka buibui la 50,000, hata bahueni ziko mpaka 75, nguo za wanawake za kuvaa zinapita hata laki. Anza wewe mwenyewe kumuonesha huyo mume hii laki itatoka wapi. Usiwe mwanamke goigoi ati wewe tu ukifanya kazi basi yako ni tamu, yako ni ya kupeleka kwenu, yako ni... Mshike huyu mwanaume mkono.
Zangu ni zangu, zake ni zetu.
Ngoja nikwambie, hatukatai, hata dini imesema za mwanamke ni za mwanamke, za mume ndio za kutumia.
Mama, asante.
Lakini wamfinya huyu mtoto wa kiume kwa sababu mumeoana na mwataka kujenga nyumba yenu na watoto. Fanya hivi, mume wangu, ile kibarua we wenda, naona mshahara wake haututosheleshi sisi hapa tukaishi vizuri na hivi. Situjaribu tuweke biashara. Ile biashara tukifanya tunakuwa zile pesa za biashara tunazigawa, tunaziweka kando. Faida imetoka kiasi fulani, weka hizi tuweke mume wangu. Aya, ikisha mwaka ukisha, nyinyi wenyewe mnakaa chini. Aya, faida ile biashara huko hamjagusa mishahara, faida ile biashara imezaa nini? Pale kuna laki. Aya, mke wangu wapenda vipodozi, wapenda nini? Haya, chukua hii sehemu, jiwekee mwenye kwa akaunti yako. Ikifika Idi utaenda kwa akaunti yako utoe ukanunue. Lakini huyu mtoto wa kiume ni mmoja, hela ile anapata haitoshi kununua bakueni. Una Unamfanya kawa mnyonge.
Kwa nini hela yake haitoshi mama? Si atafute zitoshe.
Hata
Alafu kuna mmoja hapa anasema, anaitwa Willy Nili, anasema anatizama kutoka Mombasa, anasema wanawake wakati mwingine hawezi piga kelele pasipo sababu. Mimi nakubaliana na wewe kabisa ni Willy. Anasema sisi wanaume tujikaze, chanzo cha kelele nini?
Ndio.
Hatujakataa kuna pointi ile, lakini unajua mwenye kutoa hii mada ameleta jambo zuri sana. Unajua kwa nini? Kuna mwingine anatimiziwa kila kitu mpaka na wafanyikazi watatu, lakini mume wake akiingia, haya ni saa ngapi, ulikuwa wapi, unatoka
Mama, kila kitu, wajua si kila kitu yaweza kuwa kama unapata, kuna chengine atakuwa hapati.
tena, hujui pale pale
Kama kuna kitu unasema amepewa kila kitu mpaka na wafanyikazi, lakini bado kuna kelele.
apati kivipi? Ehe, ehe, kama kipi?
Kuna chengine hapati mama.
Wacha nikwambie.
Oho, nimekupata sasa. Ngoja nikwambie, ndio tutaambiwa shangazi yako yuko, mjombako yuko, somo wako yuko.
Mambo yataka
Kama toshi, mfundishe wewe mwenyewe. Wewe unajua, mwambie mimi nitakufundisha mume wangu, lakini usiniite kwamba kwa nini nakufundisha.
Chukua jukumu.
Nakupenda, na sitaki penzi letu liharibike, na sitaki tutoe talaka, na sitaki kila siku ninune. Ukija mimi nanuna, bado relay hujafikisha vizuri. Twende relay sote, tukipeana vile vigongo, tukikimbia twenda pamoja, ndio sisi wote wanne wenye relay twafika salama. Nyinyi ni wawili, mseme nyinyi wawili mwafika salama. We mwenyewe ndio wataka kutengeza ndoa yako, upungufu kama ule uko na umejaa kwanza. Sasa nyinyi hata mwelewi mapenzi ni nini.
Lakini mama, wacha nikwambie,
Mnatupa tunakupenda, ukionyesha haya nakupenda ni jina. Sasa hayo mapenzi yake ndio itokee hii nakupenda, vitendo viko wapi?
Vitendo.
Ndio maana nasema pesa ziwepo hapo ndo.
Zitutanunua mapenzi na pesa, Zainab.
unajua unanipatia chakula ya kutosha, chakula kizuri. Sikiza nikueleze jambo moja. Anachokula mwanaume, mimi kama mwanaume sifai kwenda jikoni. Unaona?
Na
Kuna mahali kuna upungufu.
Maanake huko jikoni kuna nini?
utaunguza kitunguu atachapa kofi bure.
Jikoni nafaa niende kama siku ile nimeamua na kufanyia mahaba, katika hali nikuonyeshe mahaba na naweza kupikia na kuya baby girl.
Wambeba kule kule.
Hii nishakupikia, nishakanga mayai na nini, njoo. Lakini mwanamke ambaye ako na akili timamu, mwanamke ambaye si mbumbumbu, inafaa ujue ya kwamba mwanaume anafaa kula chakula aina gani. Usiwache kwamba ikifika usiku wewe unataka kunipatia wali, nile wali, alafu ninywe maji, nilale hivyo.
Na utegemee relay werefu.
Samahani. Jua ya kwamba mwanaume anafaa kukula nini. Unaona, ili kesho jamani aonekane mume wangu ana nguvu, akitembea anatembea kama mwanaume wa Kiafrika, sio mwanaume kichina china. Mwanaume wa Kiafrika ambaye Mungu alimpatia nguvu zake. Wewe ongeza nguvu, nipikie, angalia kwamba anafaa kukunywa nini, anafaa kukula nini. Siku hizi hata ni bahati mnaletewa katika mtandao, angalia vyakula vya mwanaume anafaa kukula. Si hata kwamba kukaa tu unasema kwamba hujafanya hii, wewe jamani, na wewe umefanya nini?
Ama umemjuza
Unafaa uwe na mapenzi. Hata nikitembea na wewe vile wanawake, mimi naongera kwa wanawake kama hao. Ukitembea na mmeo unampenda, hata saa zingine unataka kuonyesha watu kwamba huyu ni wangu, mimi nimemiliki wewe, hata hakuna chochote chafu katika jicho langu.
uni wangu, yes.
Wewe mate kwa kidole hapo unajifanya unatoa. Hilo ni penzi hilo. Unaonyesha watu kwamba ni wangu huyu jamani.
Na unatangaza.
Mimi nakwambia kwamba nimemiliki, huyu ni wa kwangu. Lakini kama mimi nikiwatembea jamani ya kwamba wewe ni bodyguard wangu, mimi niko huko, wewe uko huko.
Watangazia hivyo mkiwa na yeye ukimwacha tu.
Ala.
Mama, kuna mmoja hapa anasema natazama nikiwa mtu hapa, kelele zingine za kera, mwanamke mtulivu ndiye bora. Mama, sasa kuna wanawake ambao pale nyumbani pengine ndio hivyo wana mambo mengi ya kusema, si ati wana kelele lakini hulka yao wana maneno mengi ya kusema. Sasa maneno yale wanavyoyatoa ndio wengine wanaona ni kama kelele, lakini si kelele.
Wapi?
Na pengine anataka kubadili, pengine unasema ni vitu gani ambavyo sasa tuangalie, huyu mwanamke tumempiga sana, tuangalie pia na waume, hebu waambie tu ili kupunguza yale zile kelele pale nyumbani, mwanamke wako ametulia, afanye nini?
Wajua sisi ndio teleza juu ndio sisi huanza. Kwa nini kuna bedroom na sitting room na jikoni na bathroom? Wewe mshughulikie mume wako aoge vizuri, ale ashibe. Mwambie leo samahani, nitaka kuambia jana tena waitia na samahani na maneno kidogo nitaka tuzungumze. Mnakwenda chumbani polepole, mnasindika mlango, watoto hawasikii, mfanyikazi asikii. Mwambie baba, hii mambo yako kwenda kuona mpira na Rashidi mpaka kukecha, Mimi saa hiyo ndio natamani uwe karibu na mimi. Kwa hivyo jaribu tena, mpige mfano, sio wamlazimisha. Jaribu kupunguza huu wakati wa mpira, mwachie hapo. Atakaa lile litamkera, usifikiri hao akiambwa maneno hayawakeri. Atakaa sema, ah, Zainab jana aliniambia hivi, kwani kuna mtu amtongoza tongoza ama utamwona atatulia tuli. Ikiwa mwandazimu apata bibi na akaoa na wakaeleana na mdhuru, wewe mwenye akili timamu ashindwa eh? Wewe mwenye akili timamu ashindwa. Hakuna Zainabu, ni sisi tunawapigia kelele pahali hapafai. Ingia bedroom, mpige na masufuria huko, mwambie mimi siridhiki na hii, mimi sitosheki, nikienda kurandaranda utasema nini? Mume wangu nakutamani unikumbatie saizi vile kuna baridi, mume wangu natamani tunywe chai na wewe, nikwambie I love you na uniambie I love you. Sasa wewe ikiwa nikuja ukija ukaingia chumbani na gazeti ukasahau, kwani ulinioa mimi niwe ukuta? Maneno matamu, lakini wampiga vijembe vya muuma kweli. Mwambie kwani ulinileta ndani ya nyumba niwe kufulia mlango? Ewe ukiingia unapitiza tu poa. Hata koti nalishikilia wanaambia aliwache. Kama umeudhiwa kazini, kaa chini tuongee. Uniambie leo kazi ile imefanya imenichosha kwa hivi. Basi wamliwaza, wamchuachua, wamkanda, zile hasira zenda chini. Mweleze, hamwambiwi kelele inakuja. Wanawake wanapiga kelele, maana wewe sitting room kuna hata manti zake, kuna nani, kuna watoto. Akiingia mwangalie umeingia saa ngapi. Wewe waambia watoto, ye wamwambia ni mtoto, wewe wawatangazia hawa. Hayo ni mambo yenu watu wawili. Hicho kidomo kidomo chetu cha wamama huko bedroom, piga mdomo wako huko. Aya, naye kama aridhiki pale mko wawili, ndio wanaume naye elewe. Umwambie na mimi kupiga huu mdomo sio ati napiga nimechoka, napiga kwa sababu nakupenda. Na mwanaume ukimtajia hiyo tu nakupenda, hata na mke wangu anipenda, umeniambia nipe wakati nitajibadilisha polepole. Unaona anabadilika, lakini wewe uko nje pia pale wakaa waanua nguo, mume wako aja, waume wa wanawake wote wameingia ndani ya nyumba, jiangalie waja sasa, ona una vumbi mpaka magotini. Unaambia uliolewa nao mafamilia ama uliolewa nao majirani, uliolewa na mume wako, mwache ingie ndani. Wewe umeudhika, vumilia. Sisi mama zetu walikuwa wakituambia babako tukipigana naye wageni wakiingia tunacheka, baba nani ulionaje jana wageni wale watoka pale wale wapendana. Na unajua mara nyingi wakisema hivyo malaika wampelekea Mwenyezi Mungu, wale wapendana, kelele itapungua. Lakini hii kelele tu ya kupiga mume wako, hata hajakaa chini, hajakwambia kwa nini nilichelewa kurudi ndani ya nyumba, hajakwambia kwa nini alilala nje.
Sikupenda, saa zingine huwa ni pressure tu.
Pressure gani?
Aya, shikilieni hapo hapo. Mimi hupenda kelele takatifu, lakini sio kelele za kero. Mtazamaji, ni saa 2:30 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Ni furaha iliyoje unapoendelea kuitazama runinga ya KBC Channel 1. Naona cheche zinazidi kutamalaki hapa ndani ya Kudzacha, na pia tuna wingi wa matumaini kwamba mtazamaji ambao unatutizama unajifunza mawili matatu. Kama hapo nyumbani pana kelele, hebu jiulizeni maswali, ili kelele laleta nini? Na kama kuna watoto wanaona, kama kuna majirani wanaona, si taswira nzuri.
Latoka wapi?
Pumziko fupi, tutakaporudi tutaendelea kulidadavua swala hili. Zidi kutazama. Barabara kabisa mtazamaji, wakikuuliza ni wapi, waambie ni runinga ya KBC Channel 1. Wakikuuliza ni nini, waambie ni Kudzacha, na wakikuuliza ni yepi, waambie ni mduara wa Maliwaza, na wakikuuliza ni kina nani hao, waambie Zainab Mambo Maliwaza na Mwamkondo. Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu ya mwisho mpango mzima wa kipindi Kudzacha, na endapo kwa sasa unaendelea kututizama, tunazungumzia kuhusiana na swala ambalo linakumba jamii kwa upana, na siku zote tunasema ndani ya Kudzacha huwa tunayazungumza ndio yule mlengo apate kuyajua, kurekebisha Ili tusiwe na talaka nyingi, ili tusiwe na masimango mengi katika ndoa na tusiwe na mauaji mengi katika ndoa, kwa sababu katika ndoa za siku hizi unakuta kwamba watu wanauana sana badala ya kupenda, na hasira zinakwenda mpaka wanaua watoto ambao hawana hatia, wanachoma majumba. Kisa na sababu ni nini, mtazamaji? Ni kidude kidogo tu, ulimi kidude kidogo tu, lakini kinaweza kikasababisha mambo makubwa. Karibu tena, labda na mimi tu nitie sauti yangu mama. Kuna swala muhimu umelizungumza na Abdallah pia akalikokoteza. Kwanza Abdallah alizungumzia kuhusiana na heshima na hekma, na sana sana hapa hekma huwa inakosekana. Unajua, ndio tuweza kuona kila kitu pale ndani ya nyumba, lakini kama hakuna hekma ya kuweza kuzungumziana kidogo kuna kuwa tatizo, na hekma siku zote huwa si rahisi rahisi mpaka wewe mwenyewe ujifunze kuhusu ile hekma.
Naam.
Na Zainab kaja na hoja kwamba umemurushia swali ukamwambia ndio, wapo wanawake ambao ndani ya nyumba wanaume zao wanawapatia kila kitu, lakini bado kelele ilipo. Zainab akatumia njia ya majazi kumaanisha kwamba labda kunaweza kuwa na kila kitu lakini kuna upungufu. Na Abdalla pia amekuja na vizuri, ndio mama, mimi ni mke wako, mimi ni mume wako, ni kama mtoto wako, unafaa kujua chakula changu ni vipi. Sina nguvu mimi za kiume, sawa, shakumsi si matusi. Wewe ndo nisaidie nipate hizi nguvu.
Naam.
Kivipi? Mume wangu tukae chini, kama vile ulivyosema, kuna bedroom iko na maana yake. Fungeni mlango, kaeni chini. Mume wangu ajua hata dini yasema kutoshelezea mwanamke ni jambo la maana. Kweli mke wangu, wajua mume wangu nitoshelezea. Wajua kuzungumza ukweli pia ni thawabu.
Kweli ni thawabu.
Na mimi pia kama ni muungwana nitamwambia mkweli, siku hizi nina matatizo fulani fulani, basi naona ama tatizo fulani, aidha kuna mganga twende, ama kuna natoa tu mfano, ama kuna dawa, ama twende zetu kwa Pastor Ezekiel. Ushaona? Yani bila mtu mwingine kule nje kujua.
Katolewe sadaka.
Kujua
Mama, dini yetu yatuambia leo hii mtu anapofariki, nyinyi watu wake wa karibu ndo mnafaa kumuosha, kwa sababu kama kuna aibu yoyote nyinyi ndo mtamstiri.
Yoyote anawastiri ya.
Mimi mume, sharti langu ni mstiri mke wangu. Ana mapungufu, sio mke wangu ana mapungufu, mimi ndatafuta changu doa.
Ni kweli ama?
Nafaa kutafuta suluhisho la mapungufu ya mke wangu nini na mimi nipate raha duniani. Mimi mume nina tatizo, mke wangu ndo akunisaidia. Kwa nini tumekuja pamoja?
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini sasa ukisema kwamba kuna kitu sipati, sasa majirani ndo watakupa hicho kitu.
Ama utoke uende nje na ukusema
Uende kule ukashikwe na ukimwi, uende ukashikwe na kaswende kule.
wajuta, unajuta.
Itakuwa ndo aliandikiwa hiyo.
Angalia huyu.
Wako hivyo, wako hivyo, wako hivyo. Ye Zainab kila siku tukisema hapa anampamba babake sana sana sana,
Na umemuuliza swali akabaki
akampamba hata mamake sijasikia hata siku moja akimtaja, lakini anavyotusumulia babake vile anavyompenda, twajua kuna mtu anafanya kazi, ndio hayo akampenda.
Kweli.
Kwa sababu ya nini? Leo hii yeye imefika mpaka hapo. Namuuliza vizuri, ushaimsikia mamako akimtukana babako? Ah, tena ya haraka. Kwa nini? Kwa sababu yeye amemlea babako akamkuza mpaka wewe Zainab uko unajua baba ndio huyu, niende wapi mimi Zainab Said? Unaona, kila mtu mpaka ajue Zainab babake ni Said. Kwa sababu ya nini? Mama kamlea vizuri. Kama mama ingekuwa mpungufu, kuna mtoto hata ukimwitia babake akuza, mimi nina baba sina. Mwingine ukimwambia una mama, mamangu aliniacha nimelelewa na shangazi. Kwa sababu ya kitu nukta ndogo ya maelewano, kusubiriana, tulee watoto vipi. Tena siku hizi kumekuwa kuzuri, kuna watu wana vyumba hata vinne. Zamani chumba ni hiki Mwamkondo kimoja, baba na mama alale kitandani, nyinyi mlale chini.
Moja. Kweli.
Na maisha yalikuwa mazuri mazuri, watu wanakaa mpaka unasikia miaka 70, 90, hajaoa hajaolewa huyo mke, mpaka mume wake anamzika, na pia atakataa kuolewa. Anaona ile radhi niliachiwa na ule mwanaume vile alikuwa akinipenda. Na ni maneno tu, mapenzi ni maneno, bora uyajue kuyapanga na kuyatumia. Unapata mtu anakwambia wewe, watoto wa kike saa hii kusema I love you imekuwa kama ni peremende wenda kundia mtoto. I love you haina hata pahali pa kuitwa I love you, amwita bara hadharani.
Mwanzo siku hizi mama ukimwambia I love you akwambia gasi nkwisha. Ndio jibu hilo sasa, aniambia.
Ama ukimwambia I love you, saa hiyo ashakutest, sina fare kwenda kazini.
Ehe, ndio jawabu hilo.
Sasa huu mwanaume atajiuliza, huu sijamwoa bado sijamleta ndani ya nyumba, anaambia Inakwisha. Ndio ukileta huyo mdomo saa yote hajui
Lakini mama, pia wanaume ambao mwanamume akikupenda lazima atakutimizia yale matumizi yako, lazima hiyo fare ya kwenda kazini hautoitisha,
Kama iko.
gasi yako haitaisha, atakupa, maanake atakuwa amekupenda.
kama iko
Lakini ukianza kumuuliza hakupendi, si ndio mama?
si akupendi. Kuna mipangilio. Kitu kimoja Zainabu nimesema hapa, huyu ametoka kwao, ana mila zao. Mimi nimetoka kwetu, nina mila zetu na desturi ya utamaduni wetu. Tukae chini tuelewe huku kwa kina Abdalla kukoje, kabla hujaweka maji ukayaoga. Sio uweke maji hujapoza wayaoga, yatakuchoma. Yatakuchoma. Ndio usikimbilie harusi.
Mama, lakini ni chako kitunze
Ujue maji yakiwa moto ataka yazimwe, yazimuliwe ndio wewe uweze kuoga. Kaa chini na mume wako, hakuna aibu, mwambie sisi tumetoka mbalimbali, ndio tujuane zaidi, ni mimi na wewe, na mimi na wewe ni kujue zaidi. Kama kwenyu kuna ugonjwa fulani ama wewe una ugonjwa fulani, nipashe tueleane, tujue tutapanga vipi. Na ikifikia sayari le, kama yeye afiki mwisho, mfunze.
kazi. Alafu
Na kama hujamfunza Zainab, mkiendelea uone asikii, ushamwambia asikii, mume vya uchungu kabisa, mng'ate saa ile enda nini nga we nini, waambia sasa twende bako kwa bako, mtapelekana, atajua kweli hii iko kwenye damu yake na anapenda, twende bako kwa bako.
We mama mafu.
Mama umetaja kumana ukanishtua.
Na kwa watu
Lazima waumwe. Sasa kama wewe usikii mwa mkondo, nishakwambia usikii, wangoje uambwe na nani?
Mimi ni ume tu love bite, lakini sio kwa kuma kwengine.
Sasa kuuma kikweli mpaka ustuke, irudi kichwani kule
Kwani wewe nchita?
Kama hutaki kuumwa mama, waambie watafute pesa. Sasa nikikuvua koti lina shilingi hapo ndani, najua Juma Eric akiwa eneo la Koja hapo watakuwa hakubaliani na mimi na hayo mambo ya pesa, lakini pesa zinatibu mambo mengi sana.
Pesa zinapata zinanunua tabia.
Hautaumwa ukiwa na pesa. Nitakuvua koti ukiwa na pesa, maanake najua nikikuvua hivi nikiangalia kwenye mifuko napata 3,000 4,000 hivi, eh? Ama
Na we mke gani una ruhusa kuingia kwenye koti la mume wako?
si mume wangu, ona mama, mume wangu. Tusome baadhi ya jumbe tu hapa mama. Alafu kuna Robert Chelotti anasema wanaume hawapendi kelele kabisa kwa nyumba.
Ni kweli,
Wengine wanatoka kuhepa hizo kelele, hakuna mahaba siku hizi.
ni kweli.
Haya, alafu Rebecca Njeri anasema kitu muhimu kwa ndoa ni communication. Na muda mwingi wanaume wana maneno kama panga inakata roho kitu, yani wana maneno ambayo wakikusema yanakukata.
Yes, machungu ya ukali.
Unaona umekubali mama hapo. Sasa umekubali kwamba wanaume saa zingine wanakuaga na maneno ambayo yanakata, usikane mama, umekubali.
Nakubali. Na wewe uko wapi usiomrekebisha asitoe ya maneno?
Ni nini inaleta hiyo? Kuna kitu inasababisha.
Sasa mama, ndo nilikuwa nataka tuende hapo mama. Sasa wewe umesema sana kwa wanawake, umewaambia wabembeleze waume zao, wawazungumzie na sauti ya chini ya ulegevu, mpaka mambo wanasema ulegeze macho, yani ujilegeze mwili mzima, wewe una katika mbirimbi ambayo imeharibika.
Uvae dera kukumbatia, uvae nighty nighty see through.
Kwa sababu yote haya wafanya kumfurahisha mambo ambayo mmetoka naye kazini saa 3. Wewe mwanamke mmetoka nyote kazini saa 3, mambo ngoja kwanza.
Kuna kitu
Sasa mama, hawa wanaume pia waambie. Kwa mfano, sisi tumeona na mambo, yeye hulka yake ni mtu wa kutulia, amenyamaza tu. Mimi hulka yangu si kutulia, napenda kuzungumza. Lazima tuelewane pale katika ndoa, mambo ajue huyu Zainab yupenda kuzungumza, mambo yake ile atimiziwe yataka atapiga kelele. Mwanaume mwambie tu, kuna mwanaume yule ambaye yuko pale nyumbani, mwanamke wake ni wa kelele, afanye vipi katika kuhakikisha kwamba ndoa ile haitavunjika bali itasimama?
Asiwe mkali, kwa sababu akiwa mkali wanawake midomo yao haizibi. Yeye anyamaze, achukue muda, siku ana nafasi. Mapenzi ni timetable. Tengezeni mwiga wazungu na vitu vile wafanya mwaigi, wana timetable zao. Weka timetable yako kwa mwezi, dadi, kila Jumapili mbili tukitoka kanisa saa ile twatembea, tufanye siku ingine hatuendi kutembea. Tukae chini mimi na wewe bedroom, hata watoto shangazi kama wako karibu wakatembelee shangazi ama shosho, muwe wawili, musutane hapo, mwanze kuambiana, mimi mume wangu wewe sipendi hivi na hivi, wewe uonaje? Wampa naye nafasi ya jibu, na wewe uonaje? Manake wakati mwingi unalifanya hili jambo la niudhi, na mimi bado nakupenda, tena nakupenda sana mume wangu, na kama nakwambia kwa kosa nisamehe, nirekebishe mume wangu.
Sawa mama, hapo tumesikia mambo.
Naam.
Mimi nataka wewe sasa uambie wanaume, na Rashid pia nadhani ataongezea. Kuna wale wanaume ambao sasa mmeshaoana na Zainab, mimi hulka yangu niyo tumesema, ama mmeoana na Mary nani, yeye mambo yake ni kelele.
Naam. Naam.
Tangu mwanza kutongozana, wajua tu huyu mambo yake akitaka yatimiziwe lazima ataropokwa, lazima ni kelele.
Ama vita.
Lakini hivyo hivyo umempenda, umemuoa, lakini kunafika mahali wajua, imefika mahali unaona hiki sasa kinanikera, afanyeje?
Mimi kwa kusema kweli nitakwambia hiyo sio kelele, bali ni kiburi, ambapo mwanaume hafai kuletea mkeo kiburi, kwa sababu kelele, kuna wanaume wengine akikasirika, yeye unapata kwamba anaanza kupiga kelele na nini, haitoi kwa njia ya heshima, ni kiburi. Na hiyo kwa kusema kweli, ule ambao umemuoa anafaa uwe mpenzi wako, anafaa uwe dada yako, anafaa uwe mama yako, anafaa uwe zaidi, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba ataacha watu wa kwao na wewe uache watu wa kwenyu, ili muwe kitu kimoja. Nikikwambia kama mimi zamani nilikuwa napenda sana kukatika muziki katika vilabu. Mimi nilikuwa nataka na katika Lingala, nilikuwa naimba nao, tunaenda tunatembea Songea, wapi, Iringa, tuenda kukatika mauno ile unasikia inaitwa kwasa kwasa.
So tukatikie hapa tuone
Kwasa kwasa maana yake ni mauno. Yaani unaienda. Sasa ilikuwa ikifika climax, ya ukifika sasa climax ukisikia wakiimba, walikuwa wanaimba, wanasema kwamba
Kwasa kwasa kwasa. Nilikuwa nafikiria wainuka.
punda masikini, masikini. Sasa unajua hiyo sasa hapo imefika ni mimi nitaingia hapo, itakuwa ni kwenda kwenda. Sasa wakati nilikuwa naoa mke wangu akaambiwa kwamba wewe utawezana na huyu, atulii, kazi yake ni kwenda kwenda tu. Angalia jamani, anaonyeshwa kwamba huyu jamani, hii club utampata, hii utampata, kazi yake ni ako na wazairi wa, anaimba na wao, anatembea na wao. Jamani, alichukua muda ile katika harakati ya kunielimisha, ilichukua muda. Aliongea pole pole, akaniambia mume wangu, akanieleza. Unajua mtu anaweza kukutukana kwa hadithi, kwa mafumbo na kutusi tu.
kwa mafumbo.
Baadaye ukikaa peke yako unaona kwamba ai, na hapa ameniambia ukweli, ni ukweli. Yenyewe unaona yenyewe anakuambia ukweli. Kwa sababu katika hiyo maisha ilikuwa kwamba sijielewi. Mimi niko tu nimetoboa masikio, mimi navaa longi, utadhani nimeweka mawe kwa mfuko. Yani jamani, na swera swera na serereka tu. Unaona, maana yake mimi nasifiwa punda masikini. Masikini. Hapo sasa ni kuzienda.
Kwasa kwasa.
Kwasa kwasa.
Cheza basi Abdalla.
Kwasa. Kwasa kwasa. No.
We natoa eh?
Unaona? Lakini yalikuwa yakaisha. Unaona? Nilimsikiza pole pole.
Kajua mume
Aliniambia kwa njia ya utaratibu, kwa njia ya mahaba. Akaniambia hata ni Mkikuyu.
Ni wa wapi huyu? Wa Tanga?
Zainabu
Unaona? Nikaja.
Zaidi
Unaona?
Unajua kuna kitu kimoja bwana, kwasa kwasa.
Rashid.
Mama hapa na Abdalla pia mmezungumza nukta muhimu. Unajua si binadamu.
Ni kweli.
Mimi ninazaliwa Pwani. Kuna wengine wanazaliwa sehemu nyingine tofauti.
Tofauti na
Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema kwamba nimewaumba kwa lengo moja ili mupate kujuana.
ni kweli tofauti, lakini mjuane.
Nimewaumba makabila tofauti tofauti mupate kujuana. Kwa hiyo sisi leo hatuelewi kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu alituumba makabila tofauti tofauti, lakini lengo kubwa tupate kujuana, tusaidiane. Sasa siku hizi hakuna mkamilifu. Alkamaru lillah, aliyekamilika Mwenyezi Mungu peke
Peke
Ni Mungu peke yake.
yake.
yake
Naam.
Mimi mume na mapungufu yangu,
Naam.
mke pia
nyinyi wanawake mna mapungufu yao. Lakini mama, mimi husema katika muktadha wa kileo, kitu muhimu tuweze kuvumiliana, nijue exactly, nijue tabia yako mama, na wewe ujue tabia yangu, tuvumiliane hizi tabia.
na kuelezana tabia yangu na
Mimi nina kasoro, wewe una kasoro, lakini tusifanye kwamba tabia ikawa mazoea ni kama ngozi. Kwa sababu Waswahili wanasema kwamba tamu ikizidi tamu huwa sio tamu, ni chungu.
Naam.
Chungu
Ni chungu.
Tukae pamoja, mimi nitakuvumilia, wewe nivumilie, lakini pia mimi mwenyewe kama ni muungwana nijaribu kuhakikisha kwamba kitu ambacho mke wangu hapendi kufanyiwa nisimfanyie.
subiri msimfanye
Yeye naye kitu ambacho hapendi mimi nisifanyiwe. Lakini tukisema ati kwamba kila mtu yuko sawa, ni uongo.
competition asa ni uongo
Tuvumiliane, kila mtu ana mizigo yake. Mimi mama, saizi unavyoniona hapa kwenye Kudzacha ni tofauti ukiniona nje.
nje. Yes, yes, ni kweli.
Ushaona? Ni tofauti ukiniona mahali pengine. Kwa hiyo hiyo ni tabia yangu, nivumilie, tuishi pamoja, bora maelewano na mambo mengine. Ama namna gani my friend?
Ni kweli my dear, ni kweli kabisa mtoto wangu.
Ni kweli. Alafu sasa Wanjiru Mbugua katika Dira ya Magwiji, mmoja wa wale twins anasema kwamba
Sema.
anasema kuna wanaume hawapendi kuoga,
Hiyo Zainabu amecheka leo.
Yeah, ndio.
ni wavivu.
Ni kweli wako
Alafu na wao ndo wana kelele nyingi sana.
Wafundisheni swimming classes.
Sasa
Swimming tuenda kufanya nini na
Eh?
Sasa wewe, mimi ni wewe, umekaa kwenu, tumekuja kuona sema kwa mfano miaka ya 30, 28 umelelewa kwenu.
tuna bafu?
Sasa mimi Zainab Said nije nikufunze wewe kuoga miaka 28 wewe na maji
Ah ah. Hata sikufunza watia nakshi nakshi mama, angalia.
Si nakshi.
Hata kabla aendelee mbele. We ni mke wangu. Sitaki kuoga. Ushawahi kuniuliza kwa nini sitaki kuoga?
Na ngoja
sasa.
Je, labda kama mimi ni mtu wa Shakahola hatuogi?
hata ngoja nikwambia Rashid, au ni mambo utoto. Hata hiyo kwa mapenzi ati nisikie mume wangu aogi na namwacha, namwachia nini? Ni nyinyi wa siku hizi. Zamani jioni ikifika mume wako akija wamgoja. Abdalla yuko hapa, hata ngoja si, umekuja kwani hii kazi unalala kazini Zainab?
Na mgoja wapi? Na niko kazini mama. Saa zingine unatoka saa 4 saa 5.
Shift. Lakini mzoeshe wakati ule huko, ukimzoesha atajua. Huwezi lala na mtu kama ule kitanda kimoja bwana, kama vile hajaoga wamgura.
Mimi namgura.
Sasa hapo uliolewa naye wa nini? Fanya hivi, mume wako ameingia. Kuna wengine waogopa, waogopa mpaka maji hata ya moto.
ni ukweli
Akiingia, dadi, nimekungoja leo, my baby, nakungoja. Na watakaje mama, waona kwanza umemuita hao majina, umeteremsha pressure chini.
Mimi sitaki.
Chini, sure.
Atakusikiza. Watakaje mama, ngoja nguoneshe. Kuja na tawel, hebu ingia ndani, vua we vua, tuingie bafu. Ni wapi ujifikishie sabuni, ngusaidie nifikishe sabuni, manake nataka ukoge, nataka ukitoka nje uwe kioo cha Zainab, watu waseme mashallah, Okinyi alimuoa Zainab, Zainab amemfanya akawa msafi.
umefanya kazi.
Tena mama, watu hawajui
Zainab
Sifa hizo sitaki mama.
kuoga pamoja ni kitu chengine kikubwa sana. Mweza mkajaliwa mapacha hapo hapo chooni. Watu hawajui ya.
wamsugua, wampeleka rile wiki moja, wiki ingine ndiye atakwambia mama watoto leo nsahau nsauni, hatujaingia bafu, twende sasa. Ushamweka kwa ile system, kuoga ni lazima.
Mimi naoga daily mama, ukioga na mimi kila siku, hata wakati ambao tufai kuoga na kuambia twende tukaoge.
Yes, hawafanyi sasa.
Lakini jiulize wafanya hawa?
Na kumwambia pia waogopa, kumwambia wamwogopa.
Mambo ni mengi mama, masaa ni machache.
Umesahau kitu kimoja, tukisha koga unikande. Unanikanda baada ya kukoga.
Si ndio sasa wamuuliza sabuni waifikisha wapi?
Mama, wacha ikae hiyo ndoa.
Wapi?
Akwambia ifikishe kwa tena, watafuta ile brush soft vile hajaoga siku nyingi, waipaka sabuni wetu wampaka rangi mgongo, kwacha kwacha na ni sabuni. Dakika ya mwisho Zainab atasikia ukimsugua na brush wamkanda pole pole,
Na wale wasichana wa masaji huko, hiyo biashara ya masaji nini, watapata
Huku ukimwambia kwasa kwasa.
masaji wapeleka mume.
wapi pesa kama wewe itakuwa kazi yako ni kumkanda mume?
Zainab wewe kwetu huwezi, siwezi taka uolewe kwetu, hata kwa mtoto wangu. Mume wangu akafanywe masaji na
Na wale watapata wapi riziki yao mama, ukiwa utamfanyia wewe nyumbani?
Waolewe pia nao.
waolewe ama watafute biashara nyingine za kufanya, na kama watafanya wafanyie wale hawajaolewa na wale hawajaoa, lakini mimi ndahakikisha namfanyia mume wangu masaji mwenyewe na mkata kucha mwenyewe. Zainab, unajua kuna mama wanyoa mpaka ndevu waume zao kweli, Abdalla, ama si kweli?
Na wale vinyozi.
Wako.
Na wananyoa mpaka wanaume zao nywele, hawataki shirika.
Sasa
Ndugu yangu, wangu ni wangu, mume ni wangu, namkumbatia mwenyewe, sitaki shirika.
wewe uliza wanaume wengi, yeye nywele ijakuwa kubwa anaenda kinyozi, naenda kunyolewa. Nini? Siku hizi naenda kutengenezewa uso nini?
Uso
Ili kukaa tu chini kushikwa mkono hivi na mtoto wa kike hataki kutoka hapo. Hadi anazizia.
hataki kutoka hapo. Na hiyo ni hela mmetupa bahueni ile wataka ingepatikana, wewe ndio umegawanisha, zikienda huku za bahueni. Ukishaolewa huu ni wako Zainab, si wa mama tena, na wewe si wa mama tena, wewe ni wa mume wako, yeye ndio baba ndio mama. Mlee mtoto wako, mlee huu wa kiume, mkumbatie. Jioni akija nchoka, wamtoa shati mwenyewe. Mtoto wa kiume mna makochi yale siku hizi yanatengezwa kaa kitanda, anajibwaga pale, wampepea tu, waambia baba pole kwa mwendo, pole kwa kelele za kazini.
Mama, hawajasikia nyimbo. Hawajasikia nyimbo Abduli Msambano. Huyu ni wa kwangu, acheni yenu mayowe, amenipa Mungu, ni chaguo langu, aonae uchungu
Halo.
Atayajaza mwenye
atayajaza mwenyewe.
Mama, huo ni Wimbo
Wako wapi?
Atameza wembe.
huo ni wimbo aliimba kutafuta.
Wako wapi hawa?
Ule alikuwa kazini akiimba, alikuwa kazini akitafuta pesa.
Atafuta pesa, lakini sasa wafunza wale hawajua afikishe ujumbe.
Afikisha ujumbe pia. Afikisha ujumbe.
Zainab, tuamue tumalize tutoke hapa tumkoa waimbaji.
Ndio tuwapeleka mifano yote hao watoto wa kike wapate fahamu. Ukishaolewa wacha madanguro, ushaolewa angalia nguo za mtoto wa kike umevaa, ushaolewa jua namna ladha. Ukipika chakula sasa ingine wasikia kitoshi ladha, ukatafuta kitunguu saumu ukaongeza, ukatafuta karipodo ukaongeza. Na ukishaolewa tafuta hivyo viungo umwengeze mume wako awe mume.
Na kama sauti yako ni nzito tu mama, kwa maneno mawili tufanyeje ndio ilegee?
Sauti.
Wakati ulikuwa unatongozwa, hiyo sauti ilikuwa
Kuna asali.
Ngoja nikwambie.
unatoaje?
Ngoja Zainabu nikwambie.
Kuna asali.
Ngoja nikwambie, kuna maumbile hayafutiki. Wewe ukiniwa sauti ni, lakini kuna saa inafika pahali pa mapenzi unaipamba mwenyewe. Unaipamba kwa kahawa, unaipanga kwa kumnywesha, unaipanga pia kwa kutoa pumzi kimakini.
Hapo kwa pumzi mama umezungumza sana hapo kwa pumzi.
Hata kupumua pia.
Nakwambia wengine wanakoga wakitoka huko ulimi wake zao ndio taweli.
Mama.
Haya
We si
Kafunga malipo.
jamani, muda wetu unasa.
agizo.
Yakawa ndivyo hivyo. Ikawa ndivyo hivyo. Ni mapenzi ya sasa, wakumbatiane, wajaribu kukaa chini bedroom, watoto wasijue, jirani asijue, rafiki yako asijue.
Mtazama.
Kaeni mwanze kuongea mapungufu yenyu ya mshahara, ya mwili, ya kula, ya kuvaa, ya kuendelea. Tutafanya nini tuendelee, tutoke kwenye hii nyumba umaskini? Juu kizazi cha sasa ni noti tu wanaona.
Asante mama, asante. Natumai uwe mato haya mawaidha ya take note, maana mato wewe mato wewe.
Hapo kwa noti.
Mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna budi kutamatisha kipindi kwa leo. Tuseme shukrani sana. Mazungumzo ni marefu, lakini hayawezi kuisha leo ama kesho, lakini tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu ndani ya vipindi vyetu mbalimbali tuweze kuzungumzia maswala mengi tu ambayo ni ya kijamii, yana uozo na kuna mafunzo mengi. Mtazamaji, kama tunavyosema kila siku, lile ambalo unaliona ni zuri linakufaa lichukue, lifanyie kazi. Lile ambalo si zuri mwachie punda maskini. Mtazamaji, hatuna budi kuachia hapa kwa leo. Tuondoka ndani ya studio, lakini usikose kutazama kipindi Mashavu Machavu, Ken 1GB Maku na vile vile pia Gets Mgenge kutoka studio zetu za Pwani FM kule mjini Mombasa. Hadi Ijumaa ijayo, kwa niaba ya Zainab Said, Abdullah Mambo, Bima Liwaza, wapiga picha wetu wote hapa, mabibi na mabwana, na waelekezi wetu, bila kumsahau Owen Okinyi. Umesema anaitwa nani? Beatrice? Beatrice, Matos kutaji. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, kwa herini.